Ni mwendelezo tu wa yale ambayo yanaendelea kufanywa katika uongozi wa Simba. Mwenye mali ni Mangungu, ila kabla ya kufika huko niwapongeze tu Simba kwa kumuongezea mkataba Mpanzu, kwa maana ya kuendelea kuimarisha kikosi chao, lakini pia kulinda wachezaji wote ambao ni wachezaji imara zaidi kwenye klabu. Walimuongezea mkataba Mpanzu, Kagoma na nani huyu, kuna Mpanzu, Kagoma na wapo wachezaji na nani Rushine De Reuck wameongeza mkopo wa mwaka mwingine mmoja.
Dorako. Rushine. Rushine.
Kwa hiyo ukiangalia ni kama wanaendelea kuboresha kikosi chao kwa kuhakikisha kwamba wana retain wachezaji wao walio bora. Hiyo ndio silaha kubwa ambayo Yanga walifanya misimu mitatu minne miwili ya nyuma kwa kuhakikisha kwamba wana retain wachezaji wao walio bora. Alafu baada ya hapo unakuja kuongeza. Kasikia tetesi sasa hivi Simba wanamtaka Kelvin Nashon wa Singida Black Stars, wa Pamba, Kelvin Nashon, kwa maana ya kuja kuimarisha eneo la midfield kuja kusaidia na Kagoma, sio?
Wa Singida.
Na kina Musa, wakina Kante pamoja na Kamara, sio? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo wanaendelea kuimarisha kikosi chao. Lakini kwa sasa wamemuongeza mkataba ama wameimarisha ama wameboresha mkataba wa Elie Mpanzu, kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza wana Simba wengi, na ilitumika kama ajenda muda mrefu sana, kwa sababu walikuwa wanajua hana mkataba, sio? Lakini pongezi kubwa kwa kumretain mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa na kuendelea kuboresha kikosi. Changamoto inakuja pale pale kwenye uongozi. Unajua Mangungu katika matukio kama haya huwa hayupo na wala hatajwi. Kupitia zile comment pale, takriban comment 2800 na kitu kwenye posti, utaona comment zote zinamsifia Mohamed Dewji, sio kwamba tajiri amerudi, tajiri unabaya, tajiri umepoa. Lakini timu hii hii inayochukuliwa na hawa hawa ikija kufanya vibaya, utaanza kusikia matusi yanakwenda kwa mwenyekiti Mangungu bila kujali kwamba wakati mambo yanafanyika kwenye kuweka foundation ya timu, waliokuwa wanafanya haya yote ni wengine. Inawezekana pia ni moja ya protocol na utaratibu ambao wamejiwekea wao, lakini unajua kuna sehemu inatakiwa kufika, unatakiwa ufahamu nani ni nani katika uongozi. Unajua Mo ni mfanyabiashara na ukiitoa Simba hana sehemu nyingine yoyote ambayo anaweza akazungumziwa zaidi ya biashara zake, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima atafute namna gani ajiinvolve na brand ya Simba ili kuweza kupata mileage, sio? Na baada ya heka heka zote kutokea hapa katikati, kama unakumbuka, serikali ilitoa mwongozo, asilimia hizi anapewa mmiliki ambaye ni Mangungu pamoja na wanachama, asilimia hizi zinabaki kwa mdhamini, sio? Ambaye ndio mwekezaji. Lakini katika hizi asilimia lazima kuwe na mgawanyiko. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo wanaenda hivi. Hapa inatengenezwa ajenda kwamba bila huyu hatuwezi kuja kusurvive kwa sababu tunahitaji fedha. Lakini brand ya Simba ni kubwa, ni fedha tosha, kwa sababu jina lenyewe tu linaweza kukuletea pesa nyingi kuliko hizo ambazo zinasemekana zinatumika. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninazidi kulia na uongozi. Wanatakiwa wajue wanasimama wapi ili kulinda thamani ya klabu. Yaani ikienda kwa staili hii itaonekana Simba haiwezi kwenda mpaka fulani awepo, sivyo? Lakini Simba hii ikifanya makosa ama ikifanya vibaya, matusi yanaelekezwa kwa mtu mwingine tofauti na yule ambaye alikuwa anapewa sifa mwanzoni. Mimi natamani kuona Simba ikiwa inafanya vibaya, zile kejeli, kutaka kumpiga, watu wajitokeze tu wamtafute yule ambaye alikuwa anamsifia mwanzoni, watake kumtia vibao, kumpiga na makofi kama ambavyo wanajaribu kwa mzee Mangungu, kwa sababu utakuja kumlaumu Mangungu, lakini huku nyuma kuna wakina Magori, kuna wakina Mo, kuna wakina Zubeda na watu wengine mbalimbali ambao ni kama ile bodi ya wadhamini imejimilikisha taasisi. Yaani maamuzi wanayofanya wao, wao ndo wako mbele, lakini inapotokea changamoto yoyote, yani ile bodi ni kama haijihusishi. Anapewa mzigo mwenye mali, mali yako imechafuka. Yaani kazi yake ni kubeba lawama, wakati sifa na mambo mengine yote anapewa mtu mwingine. Angalia mfano mzuri. Yanga ikifanya vizuri, tutamsifia Engineer Hersi.
Yanga ikifanya vibaya, mtu wa kwanza kumnyoshea kidole kwa watu wenye akili ya mpira watamnyoshea Engineer Hersi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anayeshughulika na yale mambo mengine yote. Ulisha kumuona GSM anatoka mbele kuja kusaini mkataba na wachezaji? Taniambia ni waandishi kama amesha kuona kitu kama hicho. GSM ukimuuliza kauli yake ni nyepesi tu, Yanga bingwa, kamaliza, hazungumzi vitu vingine. Lakini huyu hata Instagram zitakuwa nyingi, TikTok zitakuwa nyingi, ataita na waandishi wa habari tena Dubai watamuoji. Kwa hiyo zinatengenezwa ajenda nyingi ili kupush baadhi ya mambo. Lakini hili lisiwafanye mashabiki wa Simba kusahau ajenda mama. Ajenda mama ni 49% zinatakiwa ziwe na wadhamini wasiopungua wawili kama sio watatu, sio? Hiyo ndo ajenda mama. Isionekane kwamba bila wao, bila huyu maisha hayaendi. Mimi nishawahi kusema kitu kimoja, hizi 49% ukinipa mimi nizigawe kwa asilimia 10 10, Simba wana uwezo wa kuwa na bajeti ya takriban bilioni 30, bilioni 40 kwa msimu, wakati bajeti yao mama ni bilioni 22, 23, si ndio? Kama Simba ya Yanga ni 21 kama sio 22, na Simba wanacheza umo umo, tuwape tu 25, wakiwa na uwezo wa kuwa na bilioni 40, 50 kwa msimu kutoka kwa wadhamini watatu wanne, kitu ambacho kinawezekana. Achilia mbali wale wengine ambao watakuja, watu wa jezi, sijui watu wa merchandise, wanakuja mataasisi mbalimbali wanakuja kuwekeza fedha pale, unakuta wana uwezo mkubwa wa kujiendesha. Kwa hivi vilabu vikubwa sio masikini, sio masikini, na vina fedha, na ukivitumia unaingiza fedha. Ndio maana watu wanaweza kufanya mambo mengi kupitia hizi brand. Kwa hiyo hizi taasisi ni brand kubwa. Kwa hiyo mimi kwa mchezaji kama mchezaji, salute, wameweza kuretain, lakini kwa protocol ama njia walioitumia bado kuna heshima ya mwenyekiti inakuwa ipo, kwa sababu yeye ndio mwenye mali. Ni sawa na baba mwenye familia, unakwenda kumuozesha binti yake, alafu baba mwenye familia hayupo. Sijui kama inakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenyekiti apewe heshima yake.
Kwa kiuhalisia kwamba Simba wamekosea.
Obvious, huwezi kusema hawajakosea. Obvious wamekosea. Mwenyekiti lazima apewe heshima yake kama mwenyekiti, kwa sababu yeye ndio mwenye mali kwa niaba ya wanachama.
Lakini pale walihusika si Mo Dewji ambaye anatoa fedha, lakini pia Magoli na mtendaji mkuu. Yaani hauoni kana kwamba hawa wanatosha?
Hao wote wanatoka upande gani?
Eh?
Hao wote wanatoka upande gani?
Upande wa mwekezaji.
Mwekezaji. Mwenye mali yuko wapi hapo?
Sikaruhusu bwana, nyefanyeni kwa sababu ni jambo dogo tu hilo.
Jambo dogo eh? Kwa hiyo hata matusi yakianza pia aruhusu yaelekee upande wa pili, si ndio?
Kwa hiyo itakuwa naye awepo pale.
Yaani iwe hivi. Kama tuko katika kipindi cha kutengeneza furaha, tutengeneze wote furaha ili matusi atakapokuja tuyapate yote. Lakini Simba hii inayotengenezwa na hawa watu wachache wanaojiita Friends of Simba, sijui bodi ya wadhamini na vitu kama hivyo, mwenye mali ameauthorize au ndo tunakuja kupata taarifa baadaye huko hakuwa na taarifa yoyote, au ndo tunaingia mikataba mikubwa na wachezaji ili baadaye klabu ionekane haiwezi kuwalipa wale waanze kuisumbua klabu, si ndio? Ili kutengeneza ajenda bila huyu si hatuendi, si ndivyo? Haya ni mambo madogo sana, wala hahitaji kutumia nguvu kubwa. Sasa kunywa maji tu, umetulia vizuri, una kiu na una shida ya afya ya akili, unaweza kung'amua vitu vingi sana. Kumretain mchezaji sio kosa, lakini mwisho wa siku stahiki za taasisi zinalindwa na nani? Vipi kama huyu kwa sababu ana fedha ameamua kuingia naye mkataba mkubwa ambao siku akiondoka yeye watakao kuja hawawezi kumlipa ule mshahara?
Labda hakuwa na nafasi ya kuhudhuria.
Hakuwa na nafasi, kama ambavyo alikosa nafasi ya kuhudhuria, kaenda kwenye iftari kule Kahama sijui, alafu kaacha timu kwenye dabi, sio? Sawa, tuendelee tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo hauoni kana kwamba ako sahihi pia kwenye hilo.
Na ndio maana nikasema mwenyekiti pia naye kuna sehemu huwa haya matatizo anajitakia yeye mwenyewe,
Kivipi?
kwa sababu anatakiwa asimamie position yake yeye kama mwenyekiti. Wewe ulisha kuona Yanga ikiwa na tukio kubwa, Engineer Hersi hayupo kama rais wa klabu.
Sasa anafanya makubwa au madogo madogo anawaachia wengine.
Kwa hiyo la kumbakisha mchezaji kama Mpanzu ni jambo dogo, sio? Basi sawa. Litakuja kubwa zaidi.
Kwake ni dogo.
Sawa, litakuja kubwa zaidi.
Kwani Hashim, kwa sababu mkataba ushasainiwa, angefanya nini Hashim angekuwepo pale? Yaani kipi ambacho ulihitaji akifanye Mangungu?
Sawa, hakuna ambacho angetakiwa kufanya,
Ila apige picha tu.
kwa sababu ile iliyokaa pale mbele yote imewakilisha upande huu. Swali langu linakuja, vipi kama hawa wameingia mkataba ambao Mangungu na watu wake watashindwa kuja kuutekeleza baada ya mwaka mmoja?
Unadhani kwamba ametambulishwa pasipo kuona Mangungu mkataba?
Kwani kuna mambo mangapi yanafanyika hivyo kiholela? Haikuwahi kusemekana kwamba mchezaji fulani ni mchezaji wa tajiri fulani na huyo tajiri ndo anayempa taarifa asicheze, acheze nje ya kiwango.
Lakini sio taarifa rasmi.
Ndio nakupa nitajie tetesi yoyote katika nchi ambayo haijawahi kuwa kweli. Nitajie moja.
Zipo nyingi tu.
Zipo nyingi. Basi tuendelee.
Kwa hili
Mimi ombi langu ni moja tu. Naomba wakati tunafurahia na kucomment yote tunayo comment kwa mambo ambayo anayafanya tajiri, tusisahau pia kumnyooshea kidole pale ambapo mambo hayaendi vizuri. Yeah.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.